Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha yote, yeye ndiye anayepanga. Lakini pia nawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa imani mlioonyesha kwangu. Ni deni kubwa sana kwangu na naahidi sitawaangusha. Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako wote wizarani, tunashukuru kwa kuweza kutusaidia kipindi hiki kigumu tulichopitia, na bado tutaendelea kuomba msaada kwako. Ndugu wageni wetu kutoka FIFA na CAF, tunashukuru kwa uwakilishi wenu na mmesimama na kuangalia zoezi letu toka tumeanza mkutano mkuu asubuhi mpaka jioni hii tumefikia sehemu hii. Nadhani mtakuwa ni mabalozi wazuri kwa utaratibu ambao tumeufanya na demokrasia na utawala bora ambao umefanyika hapa, kuwa mabalozi na kuweza kupeleka salamu hizo. Lakini pia nipende kuambia wajumbe wa mkutano mkuu, muda mfupi huu nimeongea na rais wa FIFA Infantino, ametupongeza kwa kufanya maamuzi haya na amesema yuko tayari na atashirikiana na sisi kwa masuala yote ya maendeleo kuhakikisha kwamba tunaendeleza soka letu. Lakini baada ya hapo pia rais wa CAF Mheshimiwa Ahmad naye amepiga simu, naye ameeleza hayo hayo na amefurahi sana na ana mategemeo makubwa kwamba tutashirikiana nao, nao watatupa ushirikiano wa hali na mali kuweza kuendeleza mpira. Sina ya kuongea zaidi ya kuwashukuru, lakini nipende kuwaambia tu hii furaha iende kuwa furaha ya kazi, iende kuwa furaha ya kazi, tuweze kwenda kufanya yale ambayo Watanzania wana kiu nayo kuhusu soka hapa nchini kwetu. Na bado naendelea kusisitiza, alizungumza rais wa FIFA wakati tuko Bahrain kwamba kama kuna mtu ambaye anatafuta uongozi wa mpira kwa sehemu yoyote ile kwa kutaka kujinufaisha, ni nafuu aondoke. Lakini hata leo Veron alivyokuwa anaongea, mwakilishi wa FIFA amesisitiza hayo hayo, na mimi pia ni hivyo hivyo. Najua mmenipa kura, lakini tufanye kazi. Nawashukuru sana, mmenipa kura zenu, lakini sasa tushirikiane, faida hiyo kura, tufanye kazi. Hatutakuwa, mimi na kamati yangu ya utendaji, hatutakuwa na msamaha kabisa wa mtu ambaye hataufanyia kazi mpira. Mimi nasema kuanzia leo ubabaishaji kwenye mpira umekwisha. Kwenye ilani yangu nimezungumzia uwazi, uadilifu, uwajibikaji na maendeleo. Lakini nina checklist ya vitu 11 ambavyo nimeviita Career First 11. Ni vitu vidogo sana, havina gharama, lakini vitakuwa na gharama kwa mtu ambaye sio mwadilifu, sio muwazi na sio mwajibikaji, kwa sababu sisi tunataka maendeleo. Leo nisizungumze sana, nisiwachoshe, toka asubuhi tuko hapa, lakini Mheshimiwa Waziri tunashukuru sana, toka asubuhi tuko hapa na hilo ni deni jingine tena. Mheshimiwa Waziri, upeleke salamu serikalini. Sisi wajumbe wa kamati ya utendaji tuliochaguliwa leo hatutawaangusha. Waandishi wa habari, kwenye ilani yangu nimezungumza kwamba tutaangalia kero zenu, lakini pia nilizungumza kwamba tutaangalia angalau tuwe na mafunzo, tuelimishane. Mnatusaidia sana, lakini saa nyingine pia mnatuletea chokochoko. Kwa hiyo tutapeana elimu, tuambizane ni vitu vipi vya kufanya ambavyo vinaweza kusaidia mpira wetu ili tuweze kwenda mbele. Wageni waalikwa pia nawashukuru sana.
Kwa ushirikiano wetu mliotuonyesha. Sina mengi ya kuongea, nawashukuru sana, asanteni sana, jioni njema.